Bien-aimés dans le Seigneur, Shalom. Unajua en Israel kila msichana mwenye alikuwa anakuwa na mimba yenye haina mwenye nayo, ule msichana sherti auawe, kwa sababu ana mimba haina mwenye nayo, ni aibu Muisraeli. Na ndio maana Maria salikuwa na mimba, ilibidi Mungu aweke Yusufu pale kama mwenye nayo, kama mlinzi, juu Maria asikuwe lapide, yani asiuawe. Mimba ni ya Mungu, na wa kuichunga ni Yusufu, yukuproteje Maria basi muue. Nikipanda ngazi, mimba ni huduma uko nayo. Sijakataa huduma, ni Mungu mwenye alikupatiaka, ni mimba uko nayo, me inalindwa na mazabau. Nikiona mazabau naona kwani, maana mimba inakuwa na makondisho yayo. Nikiona mazabau inahudumia, mazabau inakontrole kile kipawa, inakontrole huduma unayo. Ukiona mtu mwenye ana huduma iko inkontrole, ni vigumu kufaulu, ni vigumu kuresire maisha. Ndio maana mpendwa, hatuyakatala huduma uko nayo, pastera kukupatia kayo, lakini ni Mungu mwali kupatia, lakini ameweka mlinzi wa kufuatilia, wa kukomalisha kipawa, wa kukomalisha huduma unayo. Kumbe tii madhabahu, nyenyekea chini ya madhabahu, nyenyekea chini ya mafuta kwani wako, ili huduma yako ipambanuke, iende mbali. Nikipenda tena ngazi kidogo, unajua mimba inakuwa na makondisio. Unajua Mungu akamwambia mamake ya Samson, usikunye mimba ya kwa ajili hiki kitu nabeba ndani ya tumbo. Mimba inakuwa na makondisio, mimba inaukatazaka kitu fulani, mimba inashanjaka demarshe ya mwanamke. Ninamkataza chakula fulani, namkataza kinywaji fulani. Na ndio maana depuis okokeye, depuis kwake Mkristo, depuis kwake na huduma fulani, ilishaka shanje, ishaka shanje de marche. Oh, alishaka jivuna, oh, alishakwa hivi. Haiko weye, probleme ni mimba uko nayo. Oh, ashajifanya washe, oh, hakunyake pombe, hakuwake nini, ni mimba ishakupatia condition ya kutokula, ya kutokunywa. Hauko yuma mechenyu na beba njo kilishakupatia condition, usikule hiki, usikunywe hiki. Naendelea kubakia mwile meme position. Mungu atakubariki. Amen.